Na sasa kwa masuala ya hali ya hewa, kitengo cha huduma za utabiri wa hali ya hewa kimetoa tahadhari ya uwezekano wa kuweko kwa mvua ya Elnino wakati wowote kuanzia mwezi wa Oktoba hadi Desemba. Mvua chache pia zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo humu nchini. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anaarifu.
Ni utabiri uliotolewa hii leo baada ya utafiti wa idara ya hali ya anga kupitia vifaa vyake kutoa dalili.
The probability of a weak Elnino occurring has been downgraded to 65%. At some point it was as high as 80%.
Lengo likiwa ni kutoa tahadhari kwa Wakenya na idara husika kama zile za kilimo, afya na ya kukabiliana na majanga.
Livestock saa zingine ukipata mvua nyingi, kuna magonjwa kama Rift Valley Fever ambayo inatokea upande wa Northeastern na sehemu zingine.
Hata hivyo, idara hiyo ilikuwa nyepesi ya kuyakwepa majukumu ya kuhakikisha kwamba utabiri huo hauishii midomoni tu, bali unawasaidia Wakenya wanaoathiriwa na mafuriko kila mwaka.
Jukumu ni la county administration kuchukua tahadhari kwa wale wanakaa katika hizo sehemu ambao ni tambarare.
Inatarajiwa wakati wowote kuanzia Oktoba hadi Desemba. Kiwango cha matarajio ni asilimia 65. Huenda madhara yake yasiwe kama yale ya mwaka wa 1997. Mbali na Elnino, mvua chache pia zinatarajiwa kuanzia mwezi wa Oktoba hadi mwishoni mwa mwaka. Baadhi ya maeneo ya magharibi, Nyanza na bonde la Ufa yanatarajiwa kupata mvua kupita kiasi, huku baadhi ya maeneo ya pwani na mashariki yakipata mvua chache. Ni ujumbe mahususi na muhimu kwa idara na sekta zote serikalini pamoja na wananchi wachukue tahadhari kabla ya hatari. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.